Unakutana na kijana amevaa pensi njiani, unasema hawa ndo wauni wanaokimbia watoto, hawa ndo wauni ambao watatapeli kwenye mahusiano, hawa hata hajui kupenda, yani wamekaa kimuonekano ambao siwezi kumpeleka nyumbani. It is okay, unaachana naye. Ni kweli ana mvuto, ni kweli anakuvutia, yaani ukimwona unasema eh, huyu mwanaume kabisa nafaa kutembea naye, niwe pembeni yake. Lakini sasa ule muonekano wako unakuchanganya, unasema ngoja niende kwa Ima. Ima mtu ambaye anaenda kanisani, Ima ambaye hana mambo mengi, uje kumsikia akiwa na mademu, kavaa zake suruali nyeusi, tai ya bluu, shati jekundu, Hmm? Kichwa kaa tunda la ubuyu. Unaingia naye kwenye masuala na kupiga matukio mpaka unasema huyu ni Ima au ni Emanueli? Hmm? Unajua sasa huyu ni Ima au ni Emanueli? Jamani, tusijaji watu. Anakupiga matukio, kumbe huyo ndo anabadilisha wanawake. Sijasema kwamba kina Ima ndo anabadilisha, ila jamani, tusijaji muonekano. Mbadilishe mtu kama unaweza kumbadilisha, mbadilishe. Anakupiga matukio wewe, eh? Sasa yule ambaye ulikuwa unamzania kwamba atakimbia mtoto ndo hakimbii mtoto. Huyu ambaye unasema hawezi kukimbia ndo anakimbia sasa. Tena anakukimbia. Oya. Oya, anakupiga matukio na mashoga zako. Oya, anakupiga matukio mpaka unachanganyikiwa. Wenzenu hawako hivyo, msidharau muonekano bwana.